Mimi naitwa Erasto Morris Mhagama, ni mhadhiri msaidizi katika chuo kinachoshughulikia miradi kinaitwa Tanzania Institute of Project Management. Ni mhadhiri msaidizi, nina elimu yangu, nina masters ya monitoring and evaluation. Katika nchi tunataka watu wafuatiliaji na wafanyaji tathmini. Tuna miradi mingi katika nchi yetu, lakini tatizo wataalamu wa kufuatilia kile kilichopangwa kinatekelezeka kama ilivyopangwa. Kwa hivi katika nchi yetu tunataka wataalamu wanaobobea katika ufuatiliaji na tathmini, monitoring and evaluation. Kwa hiyo na masters ya monitoring and evaluation, lakini pia kabla yake nilikuwa na masters ya human resource management. Human resource management. Kwa hivyo masters mbili, lakini pia na postgraduate monitoring evaluation, lakini pia nina degree ya human resource na diploma ya walimu huko nyuma. Kwa hiyo ni mwalimu by profession. Kwa hiyo lengo langu hasa nataka naingia niweke nia katika jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe nataka Mungu akinisaidia basi niweze kuwa mbunge, ni wawakilishi wananchi wa jimbo la Kawe. Na sisi tunataka mambo yetu yakae sawa katika kata zetu 10 za jimbo la Kawe. Kwa hivi Mungu akinijalia basi niweze kuwapambania, kuwasaidia wananchi wenzangu. Lengo kubwa ni kuangalia namna gani tunaweza kusaidiana na chama chetu cha Mapinduzi chini ya Mama Samia tuweze kupeleka mbele shida zetu, matatizo yetu, tuweze kubadilika Watanzania. Lengo letu tubadilike kivitendo, sio maneno maneno. Sawa. Mungu ametupendelea katika nchi hii, tuna rasilimali za kutosha, lakini ni keki hii ya taifa, lakini kwa kiasi gani tunashare wa Tanzania? Kwa kiasi gani sasa hivi tunajitahidi kutanguza ile swala la uzalendo? Waasisi wa nchi hii walitufundisha uzalendo, kupigania, kupambania nchi yetu kwa maslahi ya wote. Sasa hii kinabaki au kinapungua, na kama kinapungua kwa kiasi gani? Nani sasa wa kuweza kusimama imara kutetea nchi baada ya miaka 50, baada ya miaka 100 Tanzania iweje? Tukisema sasa hivi tunanyang'anya kila mmoja kulingana na uwezo wake na ubavu wake, watoto wetu, wajukuu wetu watakuwa na nini? Sasa lazima tufike mahali tukae, tupange hivi vitu vitumike kwa utaratibu unaotakiwa, kwa uwazi, kwa maelewano, kwa kuzingatia misingi ile ambayo sisi tunaenda kuitengeneza kwa pamoja. Mwisho wa siku Watanzania wote tuweze kufika mahali fulani.